Hujambo mtazamaji wa Kabwema TV, endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa Instagram @KabwemaTV, Facebook Kabwema TV na YouTube Kabwema TV, Twitter Kabwema TV. Hii leo tunaenda kuangazia taarifa inayomhusu mchezaji Lobi Manzoki kutoka DRC. Mchezaji huyu wa zamani wa Maniema ya Kongo na AS Vita ya Kongo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Vipers. Kuna tetesi ambazo zilikuwa nazungumza kwamba huenda akajiunga na miamba ya soka Tanzania Bara Simba Sports Club kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Ikumbuke mchezaji huyu aliweza kutoa tuzo tano nchini Uganda ya mfungaji bora, mchezaji bora wa wachezaji, pia mchezaji bora wa mwaka. Ila kupitia mtandao wa Vipers leo hii wameweza kumuonesha mchezaji huyo kuweza kujiunga na wenzake katika kambi ya mazoezi kuelekea msimu wa 2022 2023. Hapo awali mchezaji huyu hakuweza kujumuika na wenzake. Kuna tetesi ambazo zinasema mchezaji huyu bado ana mkataba wa miezi 2 na klabu hiyo inataka kwamba klabu inayo mhitaji waende mezani na kiasi wanachohitaji kinasemekana kuwa ni kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo ili mchezaji huyu aweze kufanikishwa kujiunga na klabu ya Simba ili waweze kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa, lazima Simba wakubali kuvunja benki. Na endapo Simba wataweka ugumu kwamba wasubiri mchezaji huyu mkataba uishe mwezi wa 10, na maana huenda wasimtumie mchezaji huyo kwenye mashindano ya kimataifa. Endelea kuwa nasi Kabwema TV, tutaendelea kuhabarisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusu mchezaji Lobi Manzoki.